Ili uyajue mengi yanayokuzunguka na yahusuyo jamii yako, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi
Nashukuru sana kupata fursa hii. Ningependa kuambia sana wananchi waendelee kudumisha amani na utulivu uliopo ndani ya nchi yetu, kuhakikisha tunaishi kwa upendo na kwa salama na amani.
Natoka kwenye familia maskini sana sana. Hakuna mtu alioanza maisha akapata tu moja kwa moja, na mtu anayetaka kujua maisha basi aanze chini.
Mimi Uthman Maalim Amr, mimi ni mtu wa Mombasa au mtu wa pwani ya Kenya, katika kaunti ya Kwale ndiko nilikozaliwa. Mimi sijawahi kutoka kwenda kutafuta elimu pahala popote zaidi ya Afrika au zaidi ya Kenya.
Niwapongeze kwa dhati pia. Mmoja mfuatiliaji mkubwa wa matangazo yenu, na mimi nafurahi kwamba mnachofanya kweli hasa nimejikita kwa jamii.
kila siku za Jumatano saa 11 kamili kutoka hapa Al Fatah TV Online.
Sasa hiyo sasa tunafika hapo hapo, maanake ni Maruhubi ndio alofanya kazi kubwa. Maanake moja ya kazi kubwa aliyofanya kwanza kabisa alifungua ikulu ndogo ya Zanzibar ndani ya Bagamoyo. Ukisikia kule Bagamoyo kuna jumba linaitwa Ngome Kongwe, ile ni ikulu ndogo ambayo ya Maruhubi. Lakini baada ya Maruhubi akapelekwa Sheikh Suleiman Nasr Al-Lemki, anatoka hapa Mayugwani, ndio anakwenda na wazee wetu sisi, babu yangu mimi mzaa babu, ndio anakwenda Bagamoyo, wanakwenda na Sheikh Suleiman Nasr Al-Lemki, anatoka hapa pa Mayugwani hapa, shafahamu. Pale kuna jengo kule Bagamoyo linaitwa Ngome German Boma. Ile ndio ikulu yake alijenga akishirikiana na Mzanzibari mwingine akiitwa Sewa Haji, ni Mzanzibari ambaye alijenga pia Bagamoyo, Sewa Haji.
Nani? Sema. Ndo jina lake hilo ndo limepewa hospitali ya Muhimbili
Na kina Tharia Topan. Tharia Topan amejenga hapa hii dispensary hii hapa.
ya bandarini pale.
Wote wanakwenda Bagamoyo, ndio hiyo list yote. Wote wanakwenda Bagamoyo. Kwa hivyo yeye akaweka mikataba na machifu pale kwamba ya kibiashara, Chifu Pazi. Lakini huyu Maruhubi alitumwa maalum afungue wakati wa Majidi, aifungue Mzizima hiyo unazungumza, akutane na mzee mmoja akiitwa Jumbe Tambaza. Akakutana na kuna mzee mmoja anaitwa Abdallah Usisana pale, wakakutana naye. Lakini kuna Sharifu Atas wakakutana naye, wakabageni. Huyu ni balozi kutoka Zanzibar, wakabageni kwamba sasa tunataka tuifungue hii eneo la Mzizima kwa sababu ilikuwa ni shamba. Hili shamba la huyu mzee Jumba Tambaza, Jumbe Tambaza linaanzia pale linakwenda mpaka Upanga, lakini kwa upande huku linaenda mpaka Posta Mpya ambayo ni eneo la Sharifu Atasi. Yeye ndo akazungumza, walipokubaliana akamuita Majid. Majid akafungua Dar es Salaam, wakati ule inaitwa Mzizima. Baada ya kusafisha akajenga lile jengo la ikulu yake ya kwanza alikuwa akiita Dar es Salaam, jumba la amani, ile ikulu ya Magogoni ya leo. Shanifahamu. Alipomaliza kuijenga ile tayari ndipo sasa ikapewa jina la Dar es Salaam. Lakini mwenyewe Saidi Majidi alimpeleka kadhi kule. Huyu kadhi akiitwa Sheikh Sayyid Abubakar ibn Abdurrahman Al-Hussein Sayyidi Mansab, kwenda kufanya kazi ndani ya ikulu ile. Saidi Mansab alikaa pale mpaka mwaka 1896. Wajerumani wanavamia wanapiga pale, wakaenda wakamvamia yeye Saidi Mansab. Sheikh Abdallah Saleh Farsy anahadithia, kwa sababu Saidi Mansab ni mwalimu wake pia. Sheikh Abdallah Saleh Farsy anahadithia katika kitabu chake.
Unamjua kilembo chake?
Naam,
Unamjua kilembo chake wewe bwana?
nani Mansab? Said Mansab ni nani?
Ni Mansab Abubakar alikuwa akichezea Malindi, baadaye akaenda Abu Dhabi.
Ala, mashallah.
Mansab Abubakar.
Sasa nisaidie kidogo hapo. Huyu Mamsa unamzungumza ndio alikuwa lieutenant wa Said Majid.
Kwa hiyo Saidi Mansab akiwa mule ndani, lile jengo likaandikwa idkhuluha bisalamin aminin, mpaka hivi leo, mpaka watawala zote za kina Magufuli wanakuja kina Kikwete, ukiingia pale katika lango kubwa utakuta imeandikwa idkhuluha bisalamin aminin. Lakini akaita Dar es Salaam kwa sababu Mzizima neno la Kizaramo, maana yake kusisimka. Kwa nini kulikuwa kusisimka? Ule ulikuwa ni mwitu, ushaona, Yani ni mwitu ambao wale maharamia, watu wabakaji, watu wa mafedhuli, watu kila balaa lilikuwa linafanyika pale. Ndio Wazaramu wenyewe wakasema hapo ukipita unasisimka kwa hofu. Ye alipolisafisha akasema hii sasa itakuwa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni neno ambalo linapatikana katika aya ya Mwenyezi Mungu, Allahu yahdi ila Dar es Salaam, yani jumba.
Dar es Salaam.
Daru manake ni jumba, salamu amani. Ndio yale maneno tunayasema siku zote tukimaliza dua, nasema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika salam wadkhulna bidari salam.
Naam.
Unaona kwamba jumba la amani. Kwa hivyo yeye akaliandika pale idkhuluha ni aya bisalamin amin, ingieni kwa amani salmin.
Naam. Aminin. Naam.
Ushafahamu? Kwa hivyo Saidi Mansab akaanza kusomesha Qur'ani ndani ya jumba lile, lakini msikiti wao wa Ijumaa ni msikiti ambao ulijengwa pale Ocean Road, leo imekuwa ni hospitali ya Ocean Road.
Asante.
Kwa hivyo hili ndio jumba ambalo ikulu ya leo ndio Saidi Majid, na alikwenda pale na mafundi kutoka Zanzibar na watu wengi waliingia na maulamaa wengi, na ukiingia mle ndani ya ikulu ile pembeni ndani mule utakuta kuna makaburi ya Waislamu mpaka leo.
Vipi juu ya Zanzibar kuwa nchi ya kwanza kuanzisha treni Afrika Mashariki, lakini pia tunaambiwa tumekuwa wa kwanza sisi kutumia lifti ya umeme.
Naam, hiyo sasa inarudi pale tulipoanza kuzungumzia masuala ya umeme Zanzibar, kwa sababu lifti ya umeme lazima kuwe na kinu cha umeme. Zanzibar mwaka 1870 ndio ikatengeza kinu hapa Malindi. Sasa unaweza ukastaajabu
Iko hoteli ya nini ile?
Udentoni.
Lengo
hapa Malindi kinatengezwa kinu cha kufua umeme hapa,
na
Jirani na nyumba ya kina Sheikh Abdullah Saleh Farsi,
samahani na pale jina lake hasa ule mtaa ulikuwa ni kinu cha umeme, ndio jina
Naam.
kinu cha umeme.
la mtaa,
Naam.
Sasa 1870 hiyo ndio maana tunasema hii ya mwanzo. Wakati huu Zanzibar inafua kinu, inafua umeme kwanza katika nchi za Afrika, East Africa zote takriban hazina hata umeme. Ikiwa hapo tu Marekani na Uingereza mnafukuzana nao, kwa maana kwamba Marekani huyu Michael Faraday Uingereza amegundua 1821, wakati kule Marekani Edison pamoja na mwenzake John Cross wao wamegundua mwaka 1822. Lakini ule umeme nilisema mwanzo, kwa maana kwamba ulikuwa haujaenea sehemu zote. Uingereza wanatumia makaa ya mawe, wakati huo Marekani wanatumia mafuta ya nyangumi wanaochukua hapa kwa mkataba ule wa kibiashara, mafuta ya nyangumi wanaochukua. Kwa maana ndio maana tunasema Zanzibar ilikuwa ya mwanzo. Lakini huu mwanzo wake maana yake nini? Maana yake ni kwamba vitu vingi sasa, kwa mfano hiyo lift ya mwanzo Baitul Ajaibu mwaka 1880 na kitu, Baitul na 93 kama sikosei, Baitul Ajaibu lift ya mwanzo inafanyika hapa, ambapo kitu hichi ni kitu kipya kabisa katika yani kusini mwa jangwa la Sahara kulikuwa hakuna jengo kama Baitul Ajaibu. Hakuna jengo kama hilo, ndio maana limeitwa jumba la maajabu. Alafu ikisha likatiwa na lifti ya umeme, hiyo ni ajabu zaidi, kwa sababu nchi zote, si Afrika tu mashariki, maanake hata nchi nyingi za Ulaya na nchi za Marekani, ukizungumzia Belgium na nchi nyingine hizo ambazo hazikuwa zile weak states in Europe, zilikuwa bado hazijaendelea. Maana Europe, tunapozungumza maendeleo ya Europe tunaanza na Uingereza, alafu ndo tunakuja kidogo kidogo Ufaransa, baadaye nakuja Ujerumani na kamata baadaye sana. Sasa wakati huu Zanzibar ina mikataba, lakini nazungumza na balozi zote za nchi zote. Ndio maana tunasema kwamba kabla hata ile hawajaingia katika nini, katika migogoro ile ya mashariki na magharibi, nchi za magharibi, Zanzibar tayari imefanya mikataba na nchi zote hizo, lakini sisi tayari tuna umeme, hizi nchi nyingine hazina umeme lifti. Lakini umeme huo huo ukasaidia kitu chengine, printing press. Zanzibar ikawa ndio nchi ya pili baada ya Misri.
Baada ya Misri.
Yaani katika nchi zote za Afrika Mashariki hakukuwa na printing press.
na iliyoko Petajebu pale.
Ilikuwepo Baitul Ajaibu pia vile vile printing press. Maana yake kwamba alikuwa Said Barghash alinunua zile mashine tena kwenda Misri kwanza kwa sababu tulikuwa tunachapia pale. Baadaye Qur'ani ikawa inachapwa hapa hapa, alafu ikisha printing press tulichapa magazeti yalikuwa takriban 60. Sio sasa hivi tuna gazeti moja.
La Zanzibar Leo. Lakini tulikuwa na magazeti mangapi? 60. Haya magazeti katika lugha mbalimbali. Lakini ilipofika mwaka 1939 ndio gazeti la kwanza la Kiswahili ambalo linaitwa Zanzibar likatengezwa hapo hapo katika hiyo printing press ambayo limefanywa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Ali Halili Mirza.
Sheikh Bashir, kabla sijakwenda kwa wazee wangu, nukta mbili muhimu tuna kiu na hamu tuzisikie.
Naam.
Moja ni hadithi hii ya treni na ruti zake, treni ya Zanzibar. Lakini Zanzibar iliwahi kumiliki manuari zake 23. Tungependa kuyasikia haya.
Hapa Zanzibar tuko na manuari za kivita. Manuari, hebu niambie manuari. Napozungumza manuari, nazungumza mji wa baharini wa kivita. Tuko na manuari 23 hapa takriban. Hizi za kivita tu.
Ndio.
Ushamfahamu?
Lakini jingine watu hawalijui, na niliwahi kumwambia marehemu Dr. Omar, akaenda kule archives hifadhi. Mngereza alikuwa hana ndege za kivita. Tumempa sisi ndege 4 Zanzibar, tumewapa
Sisi Zanzibar.
Aha.
Waingereza ndege tulizonunua Ufaransa kuwasaidia kupigana vita. Na ndio maana siku moja nikamwambia balozi wa Uingereza, nyinyi tulivyokuambieni mjenge library hapa wapi Madema,
Sawa sawa.
No.
msifikiri kama tunaomba msaada, tunataka mlipe fadhila. Kamwambia, akacheki na wizara yake ya Foreign Affairs, akamwambia kweli tuliwahi Zanzibar, mimi nikamwambia hamkulipa mpaka leo, lakini marafiki waliosainiana mikataba ya kuelewana na urafiki hawasaidiani wema na ihsani.
Niongezee hapo kwa Salum.
Naam.
Baada ya mapinduzi, jeshi la ukombozi la Zanzibar lilikuwa na best silaha, silaha zote tukawapa Tanganyika. Narudia, baada ya mapinduzi, best silaha iliyopewa Zanzibar na Wachina, Warusi, tukazichukua zile silaha zote tukawapa Tanganyika kuwa jeshi la wananchi wa Tanganyika. Lakini jingine, Karume alianzisha benki, Central Bank of Zanzibar, leo tunaita People's Bank, ambayo sasa hivi imeingizwa kwa branchi ndani ya BOT. Wewe unajua sisi pesa za ndani hizi local, sisi tunalipa kwa dola kule BOT.
Benki Kuu.
Hizi tunatumia hizi. Wakati Zanzibar ilikuwa na pesa yake, Zanzibar ilikuwa na noti yake.
Ndio, Zanzibar.
Labda angetuelezea jinsi sarafu za Zanzibar za kwanza rupia nini.
Ndio.
No.
Takuja, niliwahi kuzungumza katika kipindi kilichopita cha utukufu wa Zanzibar, wakati nazungumza nikaizungumza ile pesa hafidhuhullah, pesa ina jina la Allah.
No.
Lakini kabla ya hapo kulikuwa na pesa nyingine ambayo ina majina 99 hapa hapa Zanzibar, ushafahamu?
Na shaba ilikuwa na mizani.
Lakini baada kulikuwa na pesa ya shaba ya dhahabu hasa, unaona pesa yenye thamani ya kuitwa pesa ya dhahabu ilikuwepo hapa.
Katika hizi biashara Zanzibar pia ilikuwa inatoa manahodha wazuri wa jahazi. Kuna families hapa za kina, kwa mfano marehemu Ali Salim Basalamu hawa, Captain Abdallah yule Said Abed na kina Amareni wale, babu zao ndio walikuwa wakichukua bidhaa hapa, unafahamu, kwenda kupeleka Iraq wapi wapi na nini, wakati ale alizungumzia Mansur Reigns, unafahamu, na kule wakileta papa na vitu vingine kuja huku.
No. No. No.
Sasa ule utaalamu wa kuijua bahari pia ni fursa nzuri kwa biashara. Walikuwepo watu hapa ambao elimu ile imepotea sasa, wamebakia nafikiri Nungu sijui na wapi. Akitizama nyota tu anakuambia leo kutakuwa na upepo mkali. Sasa nafikiri katika tunavyozungumza huo uchumi wa bluu wa biashara, mbali ya kutegemea weather forecast inayotoka siku hizi, elimu ile ya watu wazee waliobaki wadogo nini ya nyota, ya kusoma nyota, upepo wa bahari, unafahamu, inafaa kuirudisha kwa local fishermen ili wawe safe katika kufanya biashara kwa mfano na kati ya hapa na Tanganyika na bara.
No.
Endelea mali.
Sasa labda nimalizie katika suala lako lile la meli zilizokuwepo hapa ndo sasa tuna manuari 23 za kivita mji wa baharini.
No. Manuari 23.
Sidhani katika nchi za East Africa kuna nchi ambayo ina manuari. Manuari manake unapozungumzia manuari ni kwamba una mji wa baharini ambao ndani yake una ndege, ndani yake kuna magari, ndani yake kuna kila kitu. Sasa hapa Zanzibar ilikuwepo na tulikuwa tuna meli za kibiashara, Zikuwepo. Kwa mfano hata tulipofanya Zanzibar ilipofanya mkataba wa kibiashara na Marekani, Marekani alileta meli yake moja hapa inaitwa Selemu mwaka 1840 Selemu ilikuja. Lakini Uingereza pia mkataba na Uingereza walileta meli yao nyingine hapa ambayo inaitwa Liverpool. Unaona? Alafu kuna meli nyingine inaitwa Saidi Saidi, lakini nyingine inaitwa MV Saidi Khalifa ambayo ndio mpaka hii wakati
Ikaitwa Jamhuri ile meli.
wa mapinduzi sasa MV Saidi iliitwa Jamhuri.
Ikaitwa Jamhuri.
Hii hapa ndio mwishoni mwishoni Saidi Khalifa ya mwisho.
Alafu na ilikuwa na Al-Azhar. Al-Azhar ilikuwa boti ndogo.
Ziko nyingi sana, lakini nataka kuizungumza moja, nimekuwa na very interest na hii inaitwa Site Pruna. Kuna Rahmani ambaye ilikuwa ni kubwa, ambaye nahodha yake ni Hamis Watan, unaona, ambaye katoa wakfu nyingi hapa Ngome Kongwe. Lakini hii hapa naizungumza inaitwa Site Puna. Hii nahodha wake alikuwa ni Sheikh Elias. Huyu ni mwalimu yuko hapo Malindi, lakini ndio alikuwa akisomesha msikiti Simba hapa Gulioni. Ana wanafunzi wengi hapa Zanzibar. Unaona, hii imeniimpress mimi kuizungumza hii kwa sababu niliwahi kuzungumza kwamba dili wakati huo usome dini, dili ya kupata kazi katika serikali hiyo hizo za Zanzibar ulikuwa ni msomi wa dini. Msomi mwingine wa dini ni babu yake watatu Shekhe Abdallah Saleh Farsi. Huyu alikuwa akiitwa nani? Sheikh Kasim bin Mansur bin Haidar Al-Farsi.
Al-Farsi.
Babu yake watatu Sheikh Abdallah Saleh Farsi, na yeye ni msomi wa dini, ndio alikuwa mtaalamu wa kuendesha, ndio nahodha wa kuendesha meli hii hapa.
Saleh Farsi. Ndio,
Bado sijakwambia Sultana alikuwa akiendesha Watan mwenyewe, ambaye pia ni mtaalamu wa dini. Yaani hizi meli hizi zote hizi, yani qualification ya ajira ya kuendesha hizi meli ilikuwa ni wataalamu wa dini, na ndio wataalamu wazuri sana ambao walikuwa kwenda Marekani na kwenda wapi meli, maana sikwambie vidao, ilikuwa ni meli kubwa kubwa. Kwa hivyo Zanzibar ikawa ndio ya mwanzo kufanya majambo haya. Sasa nikirudi katika suala la usafiri, maanake hii tunazungumza fursa ya usafiri Zanzibar. Sasa hivi Tanganyika kuna kitu kinachoitwa inaitwa SGR. Sasa sisi hapa Zanzibar ilikuwepo mwanzo kabla ya Tanganyika mwaka 1879.
79.
Maanake hii mara nyingi watu wengi wanakuwa hawajui. Hii ilikuwa inatoka hapa Mji Mkongwe inakwenda Chukwani. Hii ndio ya kwanza.
Chukwani ndio.
Watu wengi wanaijua ile ya Bububu. Hii ya Chukwani ndio ya mwanzo. Chukwani kule kuna kasri ya Sultani pia ilikuwepo.
Ndio.
Kwa hivyo ikaanza kupelekwa pale. Maanake hii ndio ilikuwa ya kwanza, kwa sababu Tanganyika kule treni ya mwanzo kabisa inaitwa Usambara Railway ambayo yenyewe ilianzishwa mwaka 1891, wakati sisi huku 79 tayari tuna treni. Lakini ikapatikana ya pili Uganda, ya Kenya Uganda Railway.
No.
Yenyewe hii ilianzishwa mwaka 1901.
Moja.
Lakini pia vile vile hapa mwaka 1903 kwenda na 4 mkataba wa Marekani na Zanzibar wakajalia kuleta nini ile locomotive nyingine, treni nyingine ikaletwa hapa ambayo ndio hii ya Bububu. Na katika mwaka huo huo wa Marekani wakasema kwamba zile taa za steam ambao zinafuliwa katika kinu cha taa ziwekwe barabarani, zikawekwa Marekani, wakaweka donation na wao katika kuwekwa hizi taa za steam kutokana na mkataba wetu, kwa sababu 1904 tayari Marekani kule na wao washaendelea. Mwaka 1905 Marekani wana umeme na wao sasa umeenea. Unaona, sisi huku bara tunatengeza nini, treni ya kati, reli ya kati 1905 Central Railway inawekwa 1905, wakati 1904 tayari sisi tuna hii Bububu.
Central wanaita. Central Line.
Na hii Bububu anasema kwamba ilikuwa inatoka hapa inakwenda Chuini. Chuini pale kuna kasri ya Sultani.
Zamani ikaitwa bu bu bu.
Sasa imeitwa Bubu kwa sababu ya ule mlio, na sehemu yenyewe Bububu kwa sababu pale ndo ilikuwa ndo station yenyewe inakaa pale.
Ikaitwa Bubu.
Ndio ikaitwa Bububu. Unaona? Kwa hiyo Zanzibar ilikuwa imeshatangulia kiasi kwamba mpaka hapa ndo tunaulizana.
Naam.
Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia kinu cha kwanza cha umeme kuwekwa hapa, anasema Zanzibar kwani sasa hivi imefikwa na nini? Umeme na tegemea mpaka bara. Kwani hapa wakati Zanzibar inaweza kufua umeme wake kwa kinu cha taa hapa, kwa nini sasa hivi Zanzibar inashindikana? Akitoa mifano mingi anasema huku katika mahoteli kibao kuna mahoteli makubwa ambayo yametengeza sola ya kuweza kuzalisha umeme wa kutumika kijiji kizima. Zanzibar inashindwa kuzalisha umeme wake.
Moja ya kosa kubwa tunalofanya ni kwamba baadhi ya hii mikataba ipo kule.
Mm.
Mimi ningetegemea kama ningekuwa na kauli katika serikali, lakini siku zote ushauri wangu hawapokei.
Mm.
Mikataba kama ile katika nchi za watu wenye akili, sisemi kama kwetu hatuna akili,
Naam.
inakuwa document, inapigwa picha, photocopy.
Naam.
Watoto wakati wanasomeshwa maskuli historia ya nchi yao wanaonyeshwa ile, huu ndo mkataba wenyewe, kwa sababu kuzungumza ni jambo moja, lakini mtu akiona
Mm.
Akiona na
evidence, umefahamu?
Mm.
Ni muhimu watu kujua walikotoka, sio wajue tu mwanzo wa mbio za Mwenge, wajue mwanzo tumetoka wapi Zanzibar. Ni vizuri unapiga kopi kama 400 500, kila skuli inabandikwa, badala ya katika skuli mabodi ya skuli kubandikwa sijui mechi za Yanga na Simba, sijui kitu gani kitu gani, wajue history yao, na hiyo ndio watu wafanya kuwa wazalendo na kuipenda nchi yao.
Mm. Mm. Mzenzi, nirudi kwako. Labda pia na mwanahistoria anaweza kagusia au Sheikh Salim. ZANZIBAR ni ya mwanzo kumiliki kuwa na televisheni ya rangi ya Afrika. Hebu tupe dondoo chochote, maana wewe umepita pita huko kwenye hizo idara.
ndio alikuwa mkurugenzi wa mwanzo
Zanzibar, kama walivyosema wenzangu na Sheikh Saad, kila kitu ambacho kimeanza duniani kimeanza Zanzibar. Salim hapo alisema kulikuwa na santuri zile za kuzungusha zile za Siti Binti Saad.
Zinaitwa His Master's Voice
Huyu Binti Saad alikuwa anakwenda
India.
kwa wafalme na India kuwastarehesha.
India.
Kwa hiyo hiyo sisi zamani tulikuwa tunaita panya. Turudi kwenye television. Television ya kwanza ya rangi imeanza Zanzibar, hakuna Tanganyika wala Uganda wala nani. Na wakati ule ikawa wanatoka huko Tanganyika kuja kuchukua television ya maboksi yale, tena ilikuwa ikiuza shilingi 300. Lakini kila jambo ambalo zuri limeanza Zanzibar. Na jingine nimalizie,
Na labda nikusaidie hapo kwamba hata vilivyoanzishwa ITV, ZBC TV walitoka vijana wa Zanzibar, kwa sababu vijana wa Zanzibar walikwenda kwa masomo maalum Uholanzi, Ujerumani, nchi mbalimbali, na hao hao kina Mohamed Rajab ndio walioanzisha TV za Oman na Dubai.
Mm.
ngoja niongezee hapo. Bahati nzuri mimi nilikuwa mjumbe wa bodi wa hiyo TBC ya kwanza, nilikuwa board member mimi pale. Hii TBC ya kwanza nilikuwa board member. Mafundi pale kina Marumbu wametoka Zanzibar,
Marehemu Marubu kijana wa Membeni hapo.
Radio Zanzibar. Kuna mtu anaitwa David Wakati kwa Zanzibar, ndio alikuwa the best mtangazaji, na mwingine wakamsahau alikuwa yuko pale nani nani nani, baadaye kada mzuri wa CCM nimemsahau, akawa director pale wa mwisho nani nani, Paul Sizigwa.
Sozigwa.
Wewe unajua asili ya kizazi kimoja cha Paul Sizigwa kwa Zanzibar?
Lakini hata kina Athman Magoma hao watangazaji wazuri walikuja kufunzwa broadcasting, yani kutangaza hapa Zanzibar.
Zanzibar.
Haya ambayo tunayazungumza hapa, fursa ambazo Zanzibar imewahi kuzipata, kwa mtu mwingine anaweza kuzipokea kwa mitazamo ya aina mbili.
No.
Kuwa tunajivutia utukufu, tunajipendelea Zanzibar au tuna ubinafsi. Naam.
Hapana, isipokuwa tunachokifanya hapa ni kukumbusha kwamba Zanzibar ilikuwa wapi, ili sasa hivi tuliokuwepo sasa hivi ambao tulikuwa hatujui kwamba Zanzibar ilifika hapa. Kwa hivyo sasa hivi kila mmoja apate kutafakari na kujua, hasa wenye mamlaka maalum, na kujua kwamba ala, kumbe Zanzibar tulikuwa sisi tuna kinu cha umeme, basi tunaweza na sisi tukafanya umeme. Sio lazima Labda umeme kutoka pahala. Ala, kumbe Zanzibar tulikuwa tuna magazeti takriban 60. Sasa hivi tuna Zanzibar Leo tu peke yake. Kivipi? Kwa hivyo tujitahidi tufike pale ambapo tulipokuwepo mwanzo. Ala, kumbe sasa hivi Tanganyika kuna SGR. Sasa hivi hatuna treni hapa Zanzibar. Kwa nini? Tujiulize hili swala. Nini inatufanya sisi tushindwe? Fursa walizozipata wenzetu walizitumia katika kipindi hicho, tukawa sisi wa mwanzo kuwa na umeme, lakini kuwa na treni, lakini sasa hivi sisi hatuna kitu. Ushanifahamu? Kwa hivyo sasa hivi tufanye nini sasa turudi? Manake hii ndio sababu ya kuanza kuhadithia visa hivi. Sio hivyo tu, Zanzibar tulikuwa ndio wa mwanzo sisi kuweka nini simu ya kwanza ya wireless ikiitwa welesi.
Ndio mnaita Wales pale pale, Wales pale na opposite
Ushanifahamu?
Na walemavu.
na Haile Selassie, kwa sababu ndio kituo cha simu Afrika. London, Aden hapa Afrika
Adeni,
Na Bagamoyo na kwenda mpaka Bagamoyo, sehemu inaitwa Posta.
Kusini, Australia.
Inafika mpaka pale. Sasa hebu niambie, kama sisi tunatoa nini simu hapa tunapeleka Bagamoyo, lakini leo kwa nini tutegemee mitandao ya simu yote sasa hivi inatoka mpaka itoke Tanganyika ije hapa? Tujiulize kwamba Zanzibar sasa tumekwama wapi?
imefika wakati wanasiasa wa Zanzibar in jointly wakae pamoja, wazungumze hatima ya Zanzibar. Kama Zanzibar, hizi kelele zinasemwa sijui mamlaka sijui nini, kwana uongo, kwa sababu Zanzibar ilikuwa dola. Bashiri umesema hapa Zanzibar ilikuwa dola, tena dola kubwa iliyotawala Kismayu kote. Sasa unapozungumza Zanzibar dola, manake sovereignty. Na sovereignty manake nini? Ukija katika body chemistry, sovereignty ndio ujana dume. Sovereignty ndio ujana dume. Sasa nchi ambayo haina sovereignty, Seychelles ile pale, mimi nimekwenda Seychelles, Salim umekwenda kinchi kidogo, Komoro ile pale na matatizo yao yote Komoro. Sio ndio ukienda Mayotte pale wanajisikia wale Mayotte, hata nguo zao pure ni Wafaransa. Sasa nasema Zanzibar inaweza, wanasiasa wenyewe waondoe binafsi.
Na mimi ninachosema ni kwamba bado Zanzibar inaweza kutumia nyanja ya biashara kupata maendeleo zaidi kama waliofanya wazee wetu. Kinachotakiwa kwanza ni Wazanzibari kujitambua. Kama wazee wetu wameweza vizuri zamani na wakawa mfano mmoja mzuri sana kwa Afrika na dunia, kwa nini sisi tusiweze?
Ndani ya muungano inawezekana.
Inawezekana, unaweza kama utajua kuipigania haki yako.
Walifanya nje ya muungano.
Kwa mfano, tulimwona Dr. Shein hapa alivyoipiga yule bwana mmoja akasema nitazima taa, akamwambia tutawasha vibatari, lakini mengine hakusemwa. Tuangalie pia mfumo wetu wa kutoa elimu kwa vijana wetu. Kama nilivyosema, Mkenya akikuletea maneno kama vijana wetu wanajua, na kuambia hey, the coastal strip, ukanda wa pwani wa Zanzibar, wa Kenya,
Zanzibar
kwa sababu tu kupata maelewano mazuri ni ardhi ya Zanzibar, lakini tuliwapa na mkalipa pesa hizi, huu hapa mkataba. Mikataba hii mingine ya biashara niliyozungumza na desi zake mingi imepotea, lakini ile michache iliyokuwepo vijana wetu waione, wafahamu, ili wapate fahari kwamba Zanzibar sio nchi na watu wake kuchezewa.
ingehifadhiwa wakapewa vijana
Niongezee hapo hapo Sheikh Rashid, mimi nimebahatika, nimekwenda Mombasa Kenya, sehemu inaitwa Shimoni pale. Mandhari ya Shimoni kama uko Pemba.
hazijeshi
Kwa kweli tumezungumzia vitu vichache, fursa chache ambazo Zanzibar iliwahi kuwa nazo, lakini kwa kila mwenye kutafakari tunaona kwa kweli tulikuwa kwenye maendeleo makubwa. Watawala na viongozi wetu historia hii hivi wanaijua, na kama wanaijua hatuone kama tuko nyuma sana.
Kweli tupo nyuma, lakini imekuwa sawa sawa na mtu ambaye mguu umetetereka. Ukipona, kitu muhimu ni katika lugha ya Kiingereza wanaita goodwill, nia ya kweli, kwamba ukishatoa ahadi kwamba nitafanya hii, fanya.
Uzalendo haupo kwa viongozi wa Zanzibar. Wewe angalia maridhiano yaliyofanyika haya, hawa wanapiga kelele, hatuambiwi wanakutana tena waimarishe maridhiano. Badala yake tunaona biashara matusi ambayo haisaidii jamii. Tunaona kabisa hakuna mtu anayekataa uongozi, hata ngazi za chini unazingatia kwa upande mmoja na unalalamikiwa. Yako mengi, hakutuko wazi, na yote kwa sababu tumekosa uzalendo wa kweli. Wazanzibari wa leo, ukiangalia historia na hali ilivyo, walikuwa kinachotoka mdomoni ni kile kinachotoka moyoni. Lakini leo, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anisamehe, ile sura ya ayuhal munafiquna ilikuwa kama wameumbiwa wanasiasa wetu. Unafiki, kudanganyana, kupenda kujisifu. Viongozi wetu wa leo hawataki kujua wao wanastahiki kuheshimiwa, sio kuabudiwa. Na sisi wengine, maana akiwepo kiongozi mtu anatetemeka, astaghfirullah, sijui kama vile labda ardhi inatetemeka. Kiongozi mheshimu tu.
Asante kwako mzee wangu kwa kutamatisha.
Mimi narudia pale pale, nasema viongozi wetu wa leo waondoe binafsi, wakae pamoja, wazungumze hatima ya nchi yao. Hii nchi yetu sote, uwe kafu, uwe CCM, uwe sijui nani, inapokuja suala la kila mmoja anakereketwa siri siri. Sasa tuondoe hii, tukae pamoja, tuwe pragmatic, tuseme Zanzibar yetu iwe hivi na Mungu atatusaidia
Asante. Asante sana. Asante. Asante. Mwanahistoria, tuna tamani tusikie hitimisho lako. Karibu sana.
Nashukuru sana. Hitimisho langu, alhamdulillah, tumeiangalia historia ya Zanzibar, tumeangalia fursa zilizokuwepo Zanzibar, lakini tumezungumza mengi katika hizo fursa. Cha msingi ni kwamba yafanyiwe kazi tu haya yaliyozungumzwa ili kuirejesha Zanzibar katika hadhi yake, maanake imeshatoka kwenye reli, kuirejesha katika reli. Tuangalie wenzetu walipita wapi, wakafanya nini, wakafanikiwa. Basi na sisi ndio lengo kubwa la kuleta mazungumzo haya.
inshallah.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, popote unapotutazama, ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kufaidika na mengi. Leo Sema Nasi kwa kweli tulikuwa tuna wabobezi na umeweza kujua wapi Zanzibar inakotoka, fursa ambazo kwa kweli Zanzibar tulikuwa tunazo.
Furahi sana.
Shukrani sana.
Na hizi fursa tujazimaliza, biidhnillahi tutaendelea zaidi kuzungumzia haya na yale ili tujue historia yetu na tujue wapi ambapo tunapotoka.
Shukrani sana.
Tulikuwa tuko naye mwanahistoria Sheikh Hussein Bashir, lakini pia tulikuwa tuko naye mwandishi nguli Sheikh Salim Said, na mzee wetu pia bila kusahau Sheikh Enzi Twalibu. Mimi ni Rashid Salim Hamed, nikushukuru mtazamaji na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.